Tunaona mambo ambayo inaendelea Ol-Kalou na mambo ambayo inaendelea Kenya hii ya magoons na magangs. Tumeona na serikali yoyote ambayo inaenda kuanguka huwa ina resort to using goons and gangs. Wakati Moi alikuwa anakaribia kutoka, sunset years ya Moi, Moi resorted to using goons and gangs. Those ones are always the last kicks of a dying horse. Goons and gangs. So mambo ya maguni na magang, it's a policy of this regime that is losing. That is why they are using goons and gangs. They are using goons and gangs because persuasion has failed. They can no longer persuade people to vote for them. They can no longer persuade people. Hii mambo ya violence na bribery walianzia Malava na Mbeere kwa sababu walijua persuasion it cannot work. Walianzia Mbeere na Malava mambo ya bribery and violence. Tuliona ile violence ilikuwa Malava, tuliona ile violence ilikuwa Mbeere na bribery. Sasa hiyo majaribio bado wameipeleka wapi? Ol-Kalou, kufanya piloting testing of the system that they will use in 2027. Wanafanya majaribio ya ile strategy ambayo watatumia 2027, strategy ya violence and bribery. They are piloting, they are doing it in Ol-Kalou, bribery na violence. Ol-Kalou tumeona open bribery, but huyu chairman wa IEBC is a toothless bulldog. Huyu chairman wa IEBC, he cannot act. Anaogopa UDA, anaogopa Ruto, chairman wa IEBC, because we have seen open bribery, open bribery, watu wakipewa gas cylinders, watu wakipewa mattresses, watu wanapewa meli, wanapewa boats, wanapewa nini kule Ol-Kalou, watu wakihongwa waziwazi waziwazi, but chairman wa IEBC cannot act kwa sababu if we had a functional IEBC, kama IEBC yetu ingekuwa functional and independent, candidate wa UDA, there are a thousand reasons, a thousand reasons that could disqualify candidate wa UDA. A thousand reasons. Even any stupid person can see. Ukisoma Elections Act and you compare with what has been happening in Ol-Kalou, kama IEBC yetu ingekuwa independent and functional, huyo candidate wa UDA angekuwa disqualified. But because we have an IEBC that is dysfunctional, IEBC that is just a puppet working on the whims of their boss, ndio kwa sababu they cannot disqualify the UDA candidate, because UDA has perpetrated enormous election malpractices in Ol-Kalou, which is unacceptable according to our election laws. Na watu huko Ol-Kalou wanapewa vitu kama gas cylinders, watu wanapewa vitu kama fishing hooks, watu wanapewa boats, mpaka wako na pond hivi, pond kidogo, fish pond, wanapewa boats. Na Lake Victoria hawajawahi pewa boat kama hiyo. Lake Victoria hawajawahi pewa boat, lakini watu wako na fishing pond hapa Ol-Kalou wanapewa boat. Vijana wetu kutoka Western, vijana wetu kutoka Nyanza wanapewa mishale, wanapewa rungu, wanapewa panga, watafute Orengo wapige, lakini vijana wa Ol-Kalou wanapewa fishing hooks, wanapewa gas cylinders, wanapewa boats, wanapewa vifaranga wafuge kuku, wanapewa vitu mzuri mzuri, lakini vijana wetu kutoka Nyanza na kule Western wanapewa rungu na panga na mishale, watafute Orengo wapige. Mimi nafikiri vijana wetu kutoka Nyanza na Western inafaa muangalie hii mambo na inafaa muanze kufikiria. Our youth from Western and Nyanza, you must start thinking. Mbona kijana Ol-Kalou anapewa vifaranga afuge kuku? Mbona kijana Ol-Kalou anapewa boat ya kuzunguka nayo kwa maji? Mbona kijana Ol-Kalou Anapewa gas cylinder, anapewa mattress, lakini vijana wa kwetu wanapewa mishale, wananunuliwa mishale na panga na rungu, watafute Orengo wapige na Sifuna. We must start thinking. Kule kwetu Malava kwa by election, Malava kwa by election, Faruku alikuwa anapeana shilingi 50 50, 50 50, Waluhya wetu wakapigia candidate ya UDA. Sasa nyinyi mlipokea 50 50 Malava, angalieni kule OL-KALOU vile watu wanapewa. Mtu anapewa blanketi, anapewa mattress iko branded Government of Kenya, anapewa gas cylinder, anapewa vitu mingi, vifaranga, alafu juu yake pap 5,000. Mtu anaenda amebebana vitu na 5,000. Na nyinyi huko Malava mlipewa 50 50. Western mnapokea tu 50 50, mnaimba Ruto, mnaimba Ruto, mnapokea 50 50. Faruku anawapatia 50 50, mnaimba Ruto. Akina huyu gavana wa Kakamega Barasa na akina Savula wanawapatia tu 50 50, mnaimba Ruto. Na kule kwa mlima bei imepanda iko juu, bei imepanda iko juu. Lakini mimi nataka niseme hivi, hata wapeane hizo gas cylinder, wapeane nini, wapeane nini, OL-KALOU sio Mbeere, OL-KALOU sio Malava. Mpaka wametoa zile transformer walipeleka Mbeere, na nimeona PS wa Energy, sijui anaitwa Macharia, amejitetea kwa mitandao, ameandika barua ati hizo transformer zimetolewa huko zifanyiwe servicing. Mbona bwana PS wa Energy, hii servicing ya transformer zilipelekwa Mbeere inafanyika tu wakati kuna by election OL-KALOU? Transformer zimetolewa Mbeere zimepelekwa OL-KALOU kudanganya watu wa OL-KALOU. Kukipatikana by election nyingine mahali zitatolewa OL-KALOU zipelekwe huko, zinakuwa tu transferred. Vitu zimefanyika OL-KALOU, vitu kubwa kubwa, barabara inajengwa usiku na mchana OL-KALOU, mpaka watu wengine tumekuwa tempted na tunaomba Mungu msamaha. Tunaomba tu, watu wengine tumeanza kuomba ati afadhali mbunge wa kwetu akufe ndio tuletewe maendeleo, lakini tunaomba Mungu msamaha kwa hiyo. Lakini tumeona zile vitu zimefanyika Mbeere, vitu kubwa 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 kubwa. Na mimi naambia watu wetu wa magharibi, watu wa Nyanza, watu wa Western, fungueni macho, fungueni akili. Tunachezewa, tunafanywa wajinga. Yaani sisi bei yetu magharibi iko chini sana, na bei ya watu wa Mlima Kenya iko juu. Yaani watu wa Mlima Kenya ndio wa muhimu sana kwa Ruto, ndio wa muhimu sana. Hao wanahitaji vitu kubwa kubwa, lakini sisi Waluhya shilingi 50 50 inatutosha. Tuanze kufungua macho. Na mimi nataka niseme hii mambo ya magangs na goons, mambo ya magangs na goons, I want to tell you, hizi gangs na goons ambazo mmetengeneza hizi, they will be coming for you. Nyinyi wakubwa ambao mmetengeneza, so mmeona hao gangs na goons wengine wamegraduate kutoka kwa level ya rungu, wamefika kwa level ya bunduki, mpaka wako na audacity na courage ya kwenda Westlands kwa mkahawa, na wanafika kwa hiyo mkahawa wamesema hatuna mambo, tumekuja hustling, tuko hustle, weka simu kwa meza na pesa, ati hatuna mambo. Hawa gangs ambao mnatengeneza, they will be coming for you, they will be coming for your families, they will be coming for your assets. They will come to Karen, they will come to Muthaiga, they will come to Lavington, they will come to Kileleshwa. These gangs and goons you are making right now, they will come for you. Hawataiba Kibera, hawataiba Mathare, hawataiba Mukuru kwa Njenga. They will come for you. Wale ambao mnawatengeneza hao gangs watawakujia, watawakujia huko Karen. They will come for you in Lavington. They will be coming for you. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, nataka nimalize kwa kusema kwamba baadhi ya hiyo bali na hizo vitu zote mmefanya OL-KALOU, Ruto will still lose because Kenyans, Wakenya wameamuka, Wakenya wameamuka. Wakenya saa hizi sio watu wa kuhonga warudishe uongozi mbaya.
Wakenya saa hizi sio watu wa kuhonga wachague uongozi mbaya. Wakenya saa hizi wamechanuka, wamejua kwamba lazima watoe ndovu isizikwe na pembe, lazima wang'oe pembe. Na namaliza kwa kusema hivi, nataka kuambia opposition leaders, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna, Matiang'i, Maraga na wengine. Nataka kuambia kwamba mnaona hizi vitu ambazo Ruto anafanya majaribio ya violence ambayo atatumia 2027, anafanya majaribio kupitia kwa hizi by election. I am telling opposition leaders, don't prepare for a free and fair election. Opposition leaders, don't prepare for free and fair election. Mkikaa chini ati mnangoja uchaguzi free and fair, mtakuwa wajinga. Prepare for rigging. I'm telling opposition leaders akina Kalonzo, listen to me. Msikae kungoja uchaguzi free and fair. Mupange rigging. Mupange rigging. And another thing, kutakuwa hii serikali ya Ruto ita perpetrate violence in 2027. Kutakuwa na violence. This government is prepared to do anything including violence. I'm telling opposition leaders and I'm warning you, prepare for violence. Prepare for violence. I am not saying that opposition leaders must perpetrate violence. Sisemi kwamba opposition leader wapiganishe watu. I am not saying that. But I'm telling you, I'm advising you to prepare to combat violence. Kwa sababu where we are headed to, Ruto na serikali yake wanaenda kutumia violence. So we must be prepared. We must be prepared to protect ourselves against the violence. We must be prepared to combat the violence. We want peace in our country. We are very peaceful. We want peace, but this government wants violence. Na sisi hatutaki violence. Kenya is the only country, is our only country. We love this country and we are telling Ruto, we don't want violence in Kenya. We know that this government is preparing for violence in 2027 and we don't want violence. Finally, I want to say this. Every Kenyan, saa hizi kila Mkenya, ukiuliza kila Mkenya, kila Mkenya atakuambia sijui nani atakuwa president 2027. Every Kenyan knows that. Ukiuliza kila Mkenya, iwe kwa matatu, kwa kanisa, kwa street, nani atakuwa president, kila Mkenya anakuambia sijui nani atakuwa, but yule ambaye hatakuwa wote tunamjua. We don't know who will be the next president 2027, but we know who will not be. I am 100% sure that Ruto will lose the 2027 election. I'm 100% sure. Ile maombi tuko nayo na ile debate tuko nayo na ile conversation tuko nayo ni kwamba inafaa alose na margin kubwa so that asiende kwa Supreme Court kufile petition. Asanteni.